Say thank you. If not for your grace, if not for your grace, the grace that has taken us this far, if not for your grace, if not for your grace, oh Jesus, if not for your grace, for you will never change, my God. You are the Lord, Jesus, and you remain the same. You will never You are the Lord Jesus, and you remain the same. Many things can change. Seasons can change. The economy can change. The people we trust can change. You will never, oh my God, my God. You are the Lord, Jesus, and you remain the same. You remain the same. You remain the same. That's why we trust in you. That's why our hope and trust is in you, Jesus. That's why our hope is in you. That's why our trust is in you. That's why we trust in you. Because you are true. Because you are unwavering. Because you are unchanging God. That's why we trust. My God. We trust in you, Jesus. We trust in you, our Father. For you will never. You are the Lord that you remain. You will never, ever. You will never. Come on, lift your voice. You will never, ever. You are the Lord. You remain the same. You will never, ever. You will never. You will never, Jesus. You will never, my God. You remain, you remain, you remain, you remain, you will never. You remain, you remain, you remain. You will never. You are, you are, you will never, you will never ever change. And you remain the same. You will never, ever. You will never change. Oh,
You are the Lord.
Jesus.
You remain the same.
Nipate watu wapige Yesu vigelegele. Kama mikono zako ni za kumpatia Bwana sifa, weka juu. Kama zako ni za kumpa Bwana sifa, weka juu. Oh God, weke juu, weke juu, weke juu.
Sasa asipopokea sifa, nani mwingine atapokea? Nani mwingine atapokea? Asipopokea, nani mwingine atapokea? Oh God, weka juu. Weka juu tena. Everybody. I love this one. Everybody, let me hear some shout of joy in the house. Some shout of joy in the house. Some shout of joy in the house. Come on, let's go. Now, Yesu, shangwe na vigelegele. Yesu ni Bwana. Andiko nasema hata usipomwamini adumu wa kuaminika. Hakuna kitu kinaweza fanya Mungu asiwe Mungu. Mungu atabaki Mungu tu. Umemkubali, umemkataa, atabaki kuwa Mungu. Maana ni Mungu na anajiamini na anajua hakuna kama yeye. Sisi ni kutia muhuri tunatiaga kumwambia hakuna kama wewe, lakini Mungu anajua hakuna kama yeye. Na bila mkono wa mwanadamu anaweza akafanya yote, anaweza akatenda yote. Hivyo Bwana akikupatia nafasi ya kumtumikia, toa koti umtumikie kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na kwa mawazo yako yote na kwa fedha yako yote, maana anaweza akajisimamia. Mungu. Yesu aliambia wale Wayahudi ya kwamba hawa wakinyamaza, mawe yatainuka, yatamsifu Bwana. Mwandishi wa Biblia akaangalia siku moja akasema, mbingu zinatangaza ukuu wa Mungu aliye hai. Yaani ni fursa kwako, ni kibali umepewa na Bwana umtumikie. It's just a favor. You are not that important eti kwamba bila wewe tutazimia. Hakuna kitu. Hebu acha tuone tukizimia. Hakuna. Ni opportunity Bwana anapatiaga wanadamu. Zaburi kauliza mwanadamu ni nani hata umwangalie. Umemfanya mkuu kuliko malaika. Ni fursa Bwana ametupatia. Ni neema Bwana ametupa. Siku moja ndugu mmoja kutoka Ndarara akawa anatushuhudia last, akatuambia siku moja kanisani kwao praise and worship, na praise and worship na ibariki hii hapa, lakini sana kama kuna kikundi kinatumiwako na mapepo na mashetani ni cha uimbaji. Maana shetani alikuwa mwimbaji ule mkuu, kwa hiyo anatafutaga watu wake vizuri, anamwambia mimi ndio nilikuwa king, kwa hivyo kujeni, achaneni na Mungu. Ni rahisi sana kutwist uimbaji na waimbaji kuliko kutwist pastor. So wakaandaa mgomo, wakasema Jumapili hii tutamkomesha pastor, tutaandaa mgomo usio rasmi. Ni pastor atakuja Sunday akute mpaka ule backup anaimbaga na kao key hayuko, tutamkomesha. Ndugu akatuambia ibada ikaanza na mtumishi wa Bwana hakuwa amejaliwa kuimba, akaimba akakwama kama vile walivyotaka, akakwama akakwama. Pastor akasimamisha, akauliza, jamani, hapa katikati yetu, maana wote wamegoma, hakuna mtu anasikiaga anaweza ingia Bwana? Ai, wadada na wandugu wakaruka mbele, akasema imegongwa uimbaji wa 1.5 hours, haujawahi onekana katika hiyo kanisa. Kwa sababu gani? Ni fursa, ni kibali Bwana amekupa, ni neema Mungu amekupa, ni Mungu amekuhurumia, ni Mungu. Na kuanzia siku hiyo uimbaji ukabadilika. Na akasema hata walipotaka kurudi, hiyo neema haikurudi tena kwao. Maana unajua kile kiliendelea, Mungu alifuata neema yake huko nyumbani kwa mgomo, akaiondoa, akapatia wale wako kazini. Mungu anafanyaka kazi na watu walio kazini. Usiwahi danganywa na mtu. Mungu hafanyi kazi na watu wasio kazini. Mungu anafanyaga kazi na watu walio kazini. Jiweke kwenye mstari wa kuwa kwa kazi ya Bwana, kwa sababu thawabu yake ni kubwa. Danieli anasema waongozao watu kutenda haki watang'aa kama jua siku ile ya mwisho. Kuongoza mtu tu atende haki, utaenda
Kung'aa kama jua. Ongoza watu kutenda vyema, ongoza watu kutenda sawa, ongoza watu, watie moyo, waambie jitieni moyo katika Bwana. Yesu atatuwezesha, atatusaidia. Kataa kila aina ya roho ya opposition, maana opposition haijawahi simama tangu mwanzo. Mtu wa kwanza kuopoa opposition ni shetani. Unaelewa vile anaitwa? Wakikuyu wamemtafutia kila aina ya jina hawajaipata. Ngoma, Mshukani, Kemunya na kila aina, na hawajawahi mpaka leo jina sahihi la kuita shetani, maana aliinuka kama opposition leader. Mbingu haifanyagi kazi na opposition, hakunaga checks and balancing. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufanya checks and balancing kwa kazi ya Bwana. Wewe haustahili kuwa mtu wa checks and balancing. Achia Roho wa Bwana kazi yake. Never ever be an opposition leader in the church of God, because you will never go anywhere. God works with the people who are loyalty and loyal to his kingdom. Anatenda kazi na watu ambao wako loyal. Loyalty is key to succeed in the kingdom of God. Tunakuwa watiifu kwa Mungu aliye hai mpaka wanadamu wanatuona hatuna maana, lakini ukweli tuna maana kuliko maana zote. Tunatii Mungu aliye hai to the letter. Mbingu zitaanza kutuinua, mbingu zitaanza kutusaidia, mbingu zitaanza kutuwezesha, mbingu zitaanza kutupeleka mahali, kwa sababu tumekuwa tuko wanyenyekevu, watiifu kwa Mungu aliye hai. Hakuna mjuaji, nenda utafute historia mpaka ile kanisa ya watu 10, hakuna mjuaji aliwahi enda mahali. Go and do a research. Hakunaga mjuaji atawahi enda mahali, kwa sababu ufalme huu neema zinatofautiana. Yesu akasema, nawapatia wengine kuongoza 10, na wengine 100, na wengine 1000. Wa 10 hawezi ongoza 100 hata aombee mlima gani, maana ni neema za Bwana zinafanya kazi. Hey, unaona neema za ajabu za tofauti zinazofanya kazi ndani ya watu wa Bwana. Kile kinaweza, na sielewi, maana sikukusudia, lakini sielewi kwa nini watu hawapendi kuwa loyal kwa Mungu aliye hai. Hawapendi kunyenyekea, hawapendi kutii, wanapenda kuona wanaweza, wanapenda kuona wanaweza, wanapenda kuona wana revelations, wanapenda. Ndugu, kuna watu wanaimba. Ukisikia unaimba usifikiri wewe unajua. Kuna watu ukisikia unasema haleluya, unahubiri, usifikiri wewe ndiye mwisho. Kuna watu Yona ndani ya mzee Korora, wateule wa Bwana, let us be loyal to God.
Kama mzee Korola
Hatujaenda mahali, bado tunamhitaji Baba, bado tunamhitaji aliye hai, bado tunamhitaji Masia atusaidie. Usivuruge ndoto zako kwa vitu havina maana. Kwake akahubiri Injili. Na tangu siku hiyo zinatofautiana.
neema
Siwezi sema kuna kitu nimefanya. Nanyenyekea, nachuchumilia nifike mahali Bwana alitaka. Maandiko anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawainua kwa wakati wake. Wakati wa Bwana ukifika, haunaga mpinzani. Huwezi pinga mtu aliyeinuliwa na Bwana. Huwezi pinga mission ya Bwana. The Bible says it requires haste. The Lord's business requires haste. Jifunze kunyenyekea. Jifunze kumtii Mungu. Jifunze kujituma. Jifunze kungojea. Jifunze kumwambia Bwana, chombo changu kiko tayari.
Jifunze kulinda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Moyo ukiharibika, vitu vyote vimeharibika. Moyo ukiwa sawa, vitu vyote viko sawa. Linda mno moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zinatoka chemchemi za maji yaliyo hai. Tukinyenyekea Mungu aliye hai, atatulindia mioyo yetu, na akilinda mioyo yetu, mioyo yetu ikiwa sawa, mwili wetu uko sawa. Hali ya moyo wako inaamua vile mwili wako utakapokuwa. Wadaktari wanakuambiaga punguza kuwaza. Huwezi punguza kuwaza kama hujapunguza mali ya moyo ilivyo. Lai wiki alikuwa anahubiri mtu hapa. Bwana atusaidie viongozi wa kanisa hili. Sababu nikiamka asubuhi nimekuta Lai anahubiri. Tunatangaza maombi hapa saa 2:40 na hujafika. Na sikuhukumu na kuombea Bwana. Enda ufikirie. Go and think. Ujiulize kama leader wa hii kanisa, siku gani, wacha maombi ya Morning Glory, uliwahi kuwa wa kwanza maombi ya Jumapili asubuhi? Nilimwangalia mzee nikamwambia mke wangu, watu wanaweza simama wakaangalia mzee, wakaona kuna vitu wanaweza kuwa wanajua kuliko mzee. Akakupatia hiyo kiatu amevaa, utauawa na mapepo asubuhi. Na Lai akahubiri akasema, ili kanisa la JCC likuwe kutoka watu 400 mpaka 5,000 kwa mwaka mmoja, aliinua watchmen usiku na mchana, wanaitwa waombaji. Na akasema nyumba yoyote utakuta haina mlinzi wa mchana, haina umbwa, haina any form of security, hiyo nyumba ndani yake hakuna kitu ya dhamana. Hiyo ni nyumba kilindio. Nasema nyumba yenye vitu vya dhamana haikosagi watchman. Unaelewa roho yako ni ya dhamana mno. Na ndio maana Yesu anasema omba bila kukata tamaa, uilinde, maana imebeba kitu cha dhamana. Cha dhamana. Roho yangu imebeba vitu vya dhamana kuliko huduma zote. That's why I always pray. Ukinikita nikiomba utafikiria mimi ni fyetu. I normally pray before the presence of God. Naweza omba nikalia ukatoroka. Usiponiona mjinga, ukaona huyu mtu ana kitu cha tofauti. Nilifungaga mahesabu na Biblia za upasta, nitafute kuwa mwana wa Mungu. Roho yako imebeba kitu cha thamani mno, na ndicho shetani anatafuta, na usipoomba hatakichukua. I'm telling you, atakiondoa ndani yako. Watch and pray always. Watch. Watch. Ili uwe mlinzi wa roho yako ni lazima uwe muombaji. Niliambia watu huduma yote unafanya na ina uombezi, uongozi wote unaoona uombezi huo ni uchawi. Tafuta mahali uende utupe. Maana hata Yesu aliombea huduma yake. Biblia inasema alihubiri mchana, usiku alilala mlima Olivet akimlilia Mungu. Na alihubiri kuanzia asubuhi bila microphone. Mikutano ya watu 5,000. Nikikwambia leo uhubiri masaa mawili, alafu nikwambie ukuje saa 10 hapa Morning Glory, utaniambia pastor, wacha kuniua. Lakini Yesu alikuwa na neema ya tofauti, maana nguvu ya kiroho ndani yake ilikuwa inafanya ile kazi mzito ikuwe nyepesi. When we pray, yale mambo mazito Mungu anayafanyaga yanakuwa mepesi. Na unajua moja kati ya vitu shetani anapinga usiwahi fanya na usiwahi dumisha msingi wake ni kuomba. Ibilisi hawezi Waombaji. Prayerful women and prayerful men are dangerous people. Ni watu hatari. Watu hatari. Watu hatari. Reverend mmoja ambaye saa hii ni mhubiri wa kanisa la TAG anasema alifundisha uganga akabeba majini 250. Akasema siku moja wamejipanga kuua mzee Corona Dar es Salaam kwa kuitana kutoka China all over the world. Ngoja nikwambie, ungeelewa wale wanaandama roho yako, usingelala, ungekesha. Ungekesha. Ungeelewa vile vitu vinakupangia njama, usingelala, ungekesha. Ungeelewa hata saa hii pamoja na kuomba na lugha umevamiwa, ungekesha. Kuna watu wameokoka vizuri lakini washavamiwa zamani. Ndio maana tabia na mienendo inatofautiana na yale maneno. The devil will mobilize himself to attack your spiritual life. But if he finds you on knees, he has no power to succeed in that mission. Na ndio maana ili Bwana akutetee, wakati kunaandaliwa kitu chochote kibaya, Mungu anaongezaga maombi ndani yako. Unaanza kuona maombi ya machozi yanatoka machozi. Ukiona kuna juma umeomba maombi ya kulia sana, elewa Mungu ameinua hiyo neema, maana lile shambulio limetengenezwa ni shambulio la kukumaliza, na kwa sababu hawezi kubali umalizike, anaongeza kiwango cha maombi, na kiwango cha maombi kinaongeza kiwango cha moto ndani yako. Hata devil worshipers wanajua, wanasemaga hata ule Mkristo mdhaifu kabisa kanisani, wakati ako kwa maombi hakuna pepo inaweza kumweza. You are more powerful when you pray. You are less powerful when you stop praying. And that's why Jesus said, pray without ceasing. The first mission, the first ministry in a believer is a believer to be a prayerful person. Ni muamini akuwe muombaji. Ni muamini ajitume. Ni muamini alinde moyo wake. Moyo wako ukiulinda, kuna vitu vingi vya kutokea huko ndani vya kumtukuza na kumuinua Mungu aliye hai. Na ndio maana unaonaga mtu mmoja anachukua microphone anaongea na volume ya 20, mwingine anachukua, sio kwa sababu ana nguvu kubwa, inaongezeka inafika 50. Kuna mwingine atakuja ifike 80. Maana sauti inatokaka kulingana na vile umenyongwa ama umeachiliwa. Uimwite sema haleluya, amen. Lakini tukitoka ibada unaongea mpaka raia kule juu inasikia vile unacheka. Lakini tukiwa hapa tukwambie sema haleluya, haleluya, maana umenyongwa. Kuna vitu vimevamia anga lako. Natangaza kwa jina la Yesu, kuanzia leo maombi yawe chakula chetu, maombi yawe chai yetu, maombi yawe maisha yetu. Let us pray without ceasing. Let us pray. Let us pray. Kama hapa hatuombi, tuko kwenye business tofauti kabisa na ile Yesu alikujia. Yesu alipokuta wauzaji ndani ya kanisa lake, kanisa ambalo watu hawaombi, vijana ni washerati, hiyo andika mahali. Kanisa ambalo aliombi watu wana roho ya uzinzi, andika mahali. Andika mahali. Without prayer you can never control yourself. Flesh will kill you. It's prayer. Prayer, maombi yanawekwa. Neema ya Bwana inakuja inakusaidia kushinda tamaa za dunia na mambo yake, because victory against sin is a product of God's grace in your life. And where does grace come from?
Grace inapatikana hapa kwenye kiti cha neema, ambapo tunaambiwa karibieni kiti cha neema kwa ujasiri, mpate neema ya kuwasaidia wakati wa shida. Dhambi itakukula usipoomba. Ukiomba dhambi itakutapika, itakukataa, itasema huyo hatumtaki, huyo hatutaki. So Mzee Lei akasema, na nyumba yote inalindwa na watchman mchana peke yake. Ina vitu vya dhamana, lakini sio vya dhamana sana. Nyumba ikiwa na vitu vya dhamana sana. Ushawahi kuwa na 500,000 kwa nyumba, ukaona vile milango inakuwa imefunguka ikiwa imefungwa? Yaani unaenda na unaona ni kuulika mundu, maana kuna vitu na umejaribu kuficha, ukaweka chini ya kitanda. Ukifika kwa mlango, roho nyingine akwambia akiingia mwizi ataangalia kwanza chini ya kitanda. Unaenda unachukua, unaangalia kila kona, nasema wacha niweke kwa hili suruali limeraruka, unaweka kwa hili suruali. Ukitoka toka ukifika kwa geti asema mwizi akija lazima aangalie suruali. Unarudi tena mara ya pili, mara ya tatu, unauliza nifanye nini? Unasema wacha niende nayo kazini. Unabeba mzigo wako unaenda nao kazini. Ukiwa njiani kitu nakwambia unaweza ukavamiwa ikachukuliwa, utahangaika kwa sababu umebeba kitu cha dhamana. Nasema roho yako imebeba vitu vya dhamana, lazima ihangaike kutafuta Mungu aliye hai. Ukiona roho haihangaiki kutafuta Mungu, hakuna kitu. Shetani alichachukua zamani. Mimi nikipita karibu na kanisa nisikie watu wanaomba, I normally fit kitu kingine naniita. Nisikia raha sana. Pastor Lekoko jana alikuja crusade, akaangusha ile maombi napenda. We, ikalimwa. Ilikuwa kazi yangu ni kusema amen. Amen. Daudi anajua kufunga mapepo. Na ndio ujue inalipa. Ilikuwa juzi huko. Hiyo kanisa sasa inaelekea watu 100, watu wazima. Hapa 100. Imetoka chini ya mti. Mahali mke wangu alikuwa ananiambia nilifungaga harusi chini ya mti. Imetoka chini ya mti. Daudi ameisukuma, amenunua almost 3/4 ya land. Amejenga nyumba ya mabati. Saa hii amejenga jengo la 40 by 70 la mawe na limewekwa mabati mekundu na madirisha yanawekwa. Waombaji watafanikiwa tu, hata ukatae. Waombaji watafaulu tu. Sasa vitu vyote vinavyopinga wasisonge wanaviweza. Nikwambia Jumapili ukiona ministry yoyote haisongi ni maombi hakuna. Ukiona ministry ya wazee haisongi, maombi hakuna. Maombi yakiwekwa vizuri, vitu vinaachiliaga na mambo yanatembea. Solai akaniambia ukiona watchman ni wa mchana peke yake, hakuna umbwa usiku, hakuna watchman usiku. Kuna vitu vya dhamani lakini sio sana. Akaniambia mahali kuna vitu vya thamani sana, kama leo tukupatie dhahabu ya kilo 1 pure gold, na kuambia utachukua loan ya kuajiri watchman wa mchana, watchman wa usiku, watchman wa alfajiri, alinde, maana ndani ya nyumba kuna billion and billion and billion of dollars. Hivyo ndivyo roho yako ilivyo. Ikiingia Yesu ndani yake inakuwa na dhamana kuliko dhahabu safi, na kwa hivyo unastahili kuilinda 24 hours. Unalinda kitu cha dhamana, kwa sababu usipokilinda shetani anakitafuta, na ukicheza atakichukua, na akikuchukua utabaki debe tupu ambalo limejaa kelele. Na kuombea Mungu nikijiombea, watu wa Bwana, tudumishe msingi wa maombi. Let us pray.